Thank you. Gabi msiba, eti msiba mwili. Na mwili wa mzee wetu Hashim Kambi ukiwa unatolewa hospitali hapa kuelekea kwenye ambulance, na kama unavyoona hapo ndugu zake wa karibu kabisa wamembeba wakiwa wanampeleka kwenye ambulance. Yes, mzee wetu Hashim Kambi, hivyo ndivyo ndugu zake wanamsaidia kumweka kwenye ambulance kwa ajili ya kufuata utaratibu. Yes, baba yetu alikuwa amefia hospitali Sinza hapa, kwa hiyo mwili unatolewa ili kwenda kupeleka sehemu ambayo utaratibu unataka ufuatwe. Familia bado haijazungumza chochote. Kama unavyoona ndugu jamaa na marafiki baadhi wamefika hapa wakiwa wamekuja kumsitiri ndugu yetu. Unaona watu mbalimbali wako hapa kwa ajili ya kumstiri mzee wetu. Kwenye gari ni mwili wa mzee wetu Hashim Kambi. Unawaona waigizaji tofauti tofauti, unamuona mwenyekiti Steve Nyerere hapo na watu tofauti tofauti, waigizaji wenzake sana wamejitokeza hapa kwa ajili ya kuja kumpumzisha mzee wetu. Taratibu za mwanzoni kabisa kumtoa hospitali kwanza na kuelekea naye sehemu ambapo utaratibu utawekwa, kama ni nyumbani, kama ni sehemu nyingine ambayo atapelekwa, basi utaratibu utafuatwa. Watu wako mbalimbali hapa, waigizaji ndo sana. Kama tunavyojua waigizaji wana umoja kweli kweli. Unamuona Madam Johari, unaona kina mwenyekiti Steve Nyerere, Dr. Chen na watu tofauti tofauti ambao wamekuja hapa kwa ajili ya mzee wetu Hashim Kambi. Basi tayari mwili umewekwa kwenye ambulance kwa ajili ya kuelekea kwenye utaratibu unaofuatwa na ambao unafuata. Lakini waigizaji wamehakikisha kwamba mzee wetu utaratibu utaofuatwa ni mzuri tu. Na tayari kama unavyoona wakina Madam Johari wamefika hapa. Naambiwa Madam Johari ni waigizaji wa mwanzo kabisa kufika eneo hili pale tu alipopata taarifa, na taarifa ilimkuta akiwa ofisini. Unaona waigizaji wengine wengi mbalimbali wakiwa tayari wamefika hapa na tayari mwili wa mzee wetu wameuweka kwenye gari. Hivyo utaratibu unaofuata atapewa hapa, na tujue kama mwili unaelekea nyumbani au unaenda msikitini au sehemu gani, basi utaratibu utawekwa wazi na utafuatwa. Pole ya wote, pole ya Watanzania wote, kwa sababu kiukweli ni ngumu sana. Mzee Chillo naye anapanda kwenye gari kwa ajili ya kumsindikiza mzee mwenzake. Mzee pole.
Pole sana.
Wote tunaelekea maadamu tumezaliwa tutafariki.
Naam. Ndio. Okay.
Kitu gani unakikumbuka kwa rafiki yako?
Ukaribu wangu na yeye, sisi tulikuwa ndugu kabisa, kwa sababu yeye pia aliwahi kunipa fursa alipokwenda kuoa Burundi, alinichukua kwenye harusi yake kabisa, amenipa heshima kubwa sana
Utamuenzi vipi?
kwa kumwombea dua, nitamwombea dua na nitapata ule ushauri wake mara nyingi nikizungumza naye, kaka, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, nitamkumbuka sana.
Inshallah.
Labda pengine mara ya mwisho mmezungumza naye lini?
Pole sana.
Juzi
Na alikuwa anakuambia kwamba anaumwa au imekuwa ghafla?
hiyo hajawahi kulalamikia, lakini mara nyingi inakuwa mpaka sukari imepungua, presha imepungua, basi.
Ulikuja kumuona alipokuongelesha juzi kwamba anaumwa au ni taarifa?
Nikutana naye nikutana naye hapa mjini kwetu. Alipofika.
Pole sana.
Babu, una maneno mengi, toka mela twende tufanye kazi.
Twendeni jamani, gari inageuza ile, tuondokeni.
Watu wenye magari waingie kwenye gari.
Twendeni ndugu zangu. Twendeni. Asante. Wanahabari hapana, naombeni tu twendeni na Maamur kwa sababu ya nature iliyopo sio nzuri sana kuzungumza. Na waombeni sana ndugu zangu. Wanahabari na waombeni, tunawashukuru sana kwa namna ambavyo mmejitokeza.
Yaani kuna kitu kwanza tukuombe sisi. Tulikuwa nataka kuombe, kwa maana umehamisha msiba hapa.
Ndio.
Kaa, simama tu hapa. Simama. Kwanza poleni kwa msiba na pole kwa sisi wote, kwa sababu Mzee Kambi tumeanza kumtazama akiwa anachezea klabu ya Yanga, baadaye tasnia ya filamu na ameibeba kwa muda mrefu sana. Kama kiongozi, jina lako kwanza, afu tuambie taarifa zake zikoje.
No. Mimi naitwa Chiki Mchoma, mwenyekiti wa Chama cha Waigizaji Tanzania. Mzee Kambi, Mwenyezi Mungu amrehemu. Mzee Kambi yeye ni mwenyekiti msaidizi wa Chama cha Waigizaji wilaya ya Ubungo. Unajua nashindwa kuongelea hili, naomba niliache namna hiyo, lakini hatua hii ya kwanza tumemtoa hapa hospitalini Miko. Inshallah tumekusudia kwenda kumhifadhi kwenye mochwari za pale Maamur. Inshallah baada ya hapo tutakwenda nyumbani kwake Tabata. Kwa mengine mengi ndugu zangu tutaongea tukiwa pale nyumbani kwake Tabata. Tafadhalini.
Pole, lakini kwa uchache sana, labda taarifa zake na nini ambacho kimepelekea kwa haraka kifo hiki ambacho watu wengi au...
Asanteni. Hapana, siwezi kuizungumzia hiyo, naombeni radhi sana. Hayo ni mambo ya kitaalamu, siwezi kuizungumzia, lakini kwa sababu tuko pamoja, Mungu atajalia ukweli utakuja kujulikana. Asanteni.
Asante.
Asante.